Kuendelea mvutano baina ya Russia na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Mvutano baina ya Russia na utawala ghasibu wa Israeli umeshadidi baada ya ziara ya wawakilishi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas mjini Moscow. Kuhusiana na suala hilo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya utawala wa Kizayuni wa Israeli imemuita Anatol Viktorov, balozi wa Russia katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli, na kulalamikia safari ya ujumbe wa Hamas kwenda Moscow. Kulingana na ripoti zilizochapishwa, wajumbe wa Hamas wakiongozwa na Musa Abu Marzouk, mjumbe mwandamizi wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Hamas, walikutana na kufanya mazungumzo na maafisa kadhaa wa kisiasa wa Russia. Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Russia imetangaza katika muktadha huu kwamba wakati wa mkutano na ujumbe wa Hamas walijadili suala la kuachiliwa huru kwa mateka na kuhamishwa kwa raia wa Russia kutoka ukanda wa Gaza. Harakati ya Hamas nayo ilisifu msimamo wa Rais Vladimir Putin wa Russia kuhusiana na mzozo kati ya Palestina na Israeli na juhudi za kidiplomasia za Moscow za kusitisha vita huko Gaza. Balozi Simona Halperin, naibu mkurugenzi wa kitengo cha Euro-Russia katika Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Israeli, amesema Tel Aviv inauchukulia kwa uzito mkubwa msimamo wa Moscow wa kutoilani waziwazi Hamas. Uhusiano kati ya utawala wa Kizayuni na Russia umekuwa na mvutano katika miaka iliyopita, ukiathiriwa na hali ya kisiasa na matukio ya eneo hili. Mivutano hii imekumbana na hali ya kupanda na kushuka baada ya mgogoro wa Syria na kuingia kwa Moscow katika mgogoro huo, na sisitizo lake la haja ya kuhifadhiwa ardhi na mamlaka ya ardhi ya Russia. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kutokana na vita vya Ukraine, uhusiano kati ya utawala wa Kizayuni na Russia umekuwa na mvutano katika miaka iliyopita, ukiathiriwa na hali ya kisiasa na matukio ya eneo hili. Mivutano hii imekumbana na hali ya kupanda na kushuka baada ya mgogoro wa Syria na kuingia kwa Moscow katika mgogoro huo, na sisitizo lake la haja ya kuhifadhiwa ardhi na mamlaka ya ardhi ya Russia. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kutokana na vita vya Ukraine, mivutano kati ya Russia na utawala wa Kizayuni imeongezeka zaidi. Ushirikiano wa utawala wa Kizayuni na Ukraine pamoja na nchi za Magharibi, hususan kufuata siasa za Washington kuhusu Kiev, umeongeza mvutano kati ya Moscow na Tel Aviv. Kutumwa silaha za kijeshi na Israeli nchini Ukraine na uungaji mkono wa sera za Marekani, ikiwa ni pamoja na uungaji mkono wa sera za vikwazo vya madola ya Magharibi dhidi ya Russia, kulifanya Moscow kuchukua hatua dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Homa ya mzozo baina ya Russia na Israeli ilipanda zaidi kiasi cha kufikia Moscow kuionya Tel Aviv kwa hatua zake za kuipatia silaha Ukraine na kulisaidia taifa hilo katika vita dhidi ya Russia. Mivutano hii imeweza kuongezeka zaidi katika miezi ya hivi karibuni kutokana na kushadidi kwa vita nchini Ukraine na misimamo ya Israeli dhidi ya Russia, kiasi kwamba muda si mrefu uliopita, baada ya mkutano kati ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Moscow iliyofuta utawala wa Kizayuni kutoka katika soko la hisa la Russia. Katika wiki za hivi karibuni, sambamba na kuongezeka kwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina, serikali ya Moscow daima imekuwa ikitoa mwito wa kukomeshwa mashambulizi ya Israeli na kusitishwa mapigano kutokana na mashambulizi ya mfululizo ya utawala wa kibaguzi wa Israeli dhidi ya watu wa Gaza. Maelfu ya raia wameuawa na kujeruhiwa katika kipindi cha wiki chache zilizopita. Wakati huo huo, Marekani na washirika wake wamekusanya rasilimali zao zote kusaidia utawala wa Kizayuni. Wakati jumuiya ya kimataifa ikilaani jinai za Israeli na kuwasilishwa mipango mbalimbali ya kuhitimisha mgogoro wa sasa, viongozi wa utawala wa Kizayuni wamesema mara kwa mara katika siku chache zilizopita kwamba hawako tayari kukubali usuluhishi ili kukomesha mashambulizi dhidi ya wananchi wa Gaza. Suala hili limevuta hisia za maafisa wakuu wa Russia. Katika muktadha huo, Rais wa Russia Vladimir Putin amesema jumuiya ya kimataifa inapaswa kufikiria kuhusu raia wanaoteseka kutokana na mashambulizi hayo, na kwamba Russia inatangaza utayari wake wa kusaidia juhudi za kuhitimisha mapigano baina ya wana mapambano wa Hamas na jeshi la Israeli. Licha ya tangazo la Russia na juhudi zake za kuwa mpatanishi, lakini mashambulizi ya mabomu ya Israeli dhidi ya Gaza yanaendelea. Ilihali safari ya ujumbe wa Hamas mjini Moscow imelipua hasira za viongozi wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Russia. Amir Weitman, mmoja wa wajumbe wa ngazi za juu wa chama cha Likud na mshauri wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, anasema kuhusiana na jambo hilo, Russia inamuunga mkono adui wa Israeli. Anasema sisi tutaibuka na ushindi katika vita hivi na hatuwezi kusahau kwamba Nyinyi mnafanya nini? Na sisi tunakuja ili tupate uhakika kwamba Ukraine inapata ushindi, ili tupate uhakika kwamba mtalipa gharama ya kile mlichokifanya. Kwa kutilia maanani misimamo ya ukosoaji ya Russia dhidi ya utawala wa Kizayuni na misimamo ya chuki ya Tel Aviv dhidi ya hatua hiyo ya Moscow, hususan mkutano wa viongozi wa Russia na maafisa wakuu wa Hamas, inatarajiwa mivutano ya kisiasa kati ya pande hizo mbili itashadidi zaidi katika siku zijazo. Kwingineko, waandamanaji wamekatiza kikao cha kuwahoji mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Marekani katika bunge la Congress kilichoitishwa kwa ajili ya kujadili suala la kuongeza uungaji mkono na misaada kwa Israeli na Ukraine. Waandamanaji hao walioingia ndani ya Congress walitoa nara wakitaka kuokolewa watoto wa Gaza na kusitishwa mapigano mara moja katika eneo hilo la Palestina. Awali Wamarekani hao walisimama kimya wakiwa wameinua juu viganja vyao vilivyotiwa rangi nyekundu, ikiwa ni ishara ya umwagaji damu unaofanywa na Israeli huko ukanda wa Gaza, wakiwa nyuma ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Lloyd Austin waliokuwa kwenye kikao cha kamati maalum ya bunge. Wamarekani hao walisimama mara kwa mara na kukatiza kikao cha kamati ya Congress wakisema, simamisheni vita sasa, okoeni watoto wa Gaza na aibu kwenu nyote, huku mwandamanaji mwingine akivaa koti lenye maandishi, acheni kufadhili mauaji halaiki. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alilazimika kukatiza hotuba yake mara kadhaa hadi polisi walipowaondoa waandamanaji kwenye ukumbi wa Congress. Yapata siku 11 zilizopita, Rais wa Marekani Joe Biden aliliomba bunge la Congress kuidhinisha zaidi ya dola bilioni 105 za ziada, zikiwemo bilioni 14.3 zilizotengwa kwa ajili ya kusaidia Israeli katika mashambulizi yake dhidi ya watu wa Gaza. Na haya yanajiri huku taarifa zilizotolewa siku ya Jumatatu ya maafisa wa afya katika ukanda wa Gaza ikionyesha kuwa watu zaidi ya 8525 wakiwemo watoto zaidi ya 3542 waliuawa katika mashambulizi ya wiki tatu ya utawala wa Kizayuni katika eneo hilo lililowekewa mzingiro. Awali Waislamu wa Marekani na baadhi ya wanaharakati wa chama cha Democratic walimwandikia barua rais wa nchi hiyo Joe Biden na kumweleza kwamba ikiwa hatachukua hatua za haraka kuhakikisha usitishaji vita unatekelezwa katika ukanda wa Gaza, watachukua hatua kuzuia misaada ya kifedha na kumuunga mkono katika uchaguzi wa rais utakaofanyika mwezi ujao. Wakati hayo yakiendelea, serikali ya Bolivia imetangaza kwamba imekata uhusiano wake wa kidiplomasia na Israeli kutokana na uhalifu unaofanywa na utawala huo haramu dhidi ya ubinadamu katika mashambulizi yake kwenye ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo imetolewa katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari kati ya msemaji wa rais wa Bolivia Maria Nela Prada na naibu waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Freddy Maman. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Bolivia amesema serikali imeamua kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Israeli ikipinga na kulaani mashambulizi makali na yasiyo na uwiano yanayofanywa na utawala huo katika ukanda wa Gaza. Freddy Maman anasema Bolivia inapinga aina zote za ukatili, unyama na udhalilishaji uliotangazwa katika azimio la kimataifa la haki za binadamu. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Bolivia amesisitiza haja ya kusitishwa mapigano mara moja na kuongeza kuwa mashambulizi yasiyo na uwiano ya kijeshi yanayofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza yanatishia amani ya kimataifa na yanapaswa kulaaniwa. Vilevile amesisitiza udharura wa kuondolewa vizuizi vyote vya kupelekwa chakula, dawa na misaada ya kibinadamu kwa watu wa Gaza. Wakati huo huo, nchi za Chile, Colombia zimetangaza kuwa zimewaita nyumbani mabalozi wao kutoka Israeli, ikiwa ni hatua ya kupinga mashambulizi ya kikatili yanayoendelea kufanywa na utawala huo ghasibu dhidi ya Gaza, ambayo hadi sasa yameua shahidi zaidi ya Wapalestina 8,500, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Rais wa Chile Gabriel Boric ametangaza kumwondoa balozi wa nchi yake kutoka Israeli kutokana na mashambulizi ya kinyama ya utawala huo dhidi ya watu wa Gaza. Akizungumzia zawadi aliyopokea kutoka kwa jumuiya ya Wayahudi nchini Chile, Rais Boric amesema, nashukuru kwa hatua hiyo, lakini mnaweza kuanza kwa kuitaka Israeli irejeshe ardhi ya Palestina iliyoikalia kinyume cha sheria. Kwa upande wake, Rais wa Colombia Gustavo Petro amesema Bogota imemuita nyumbani balozi wake huko Israeli kwa mashauriano, ikiwa ni hatua ya kupinga ukiukwaji wa sheria unaofanywa na Israeli dhidi ya Palestina. Rais wa Colombia amesema iwapo Israeli haitasimamisha mauaji ya watu wa Palestina, hatutaweza kumbakisha huko balozi wetu. Lakini wasiwasi wa viongozi wa Ulaya kuhusu kuenea barani humo uungaji mkono wa taifa la Palestina umeendelea kushamiri. Kutokana na kuendelea hujuma ya kinyama inayofanywa na utawala haramu wa Israeli katika ukanda wa Gaza Na mauaji ya umati yanayofanywa kila siku na utawala huo dhidi ya Palestina, hususan watoto na wanawake, mwenendo wa uungaji mkono wa kimataifa kwa kadhia Palestina na kulaaniwa vitendo vya jinai za Israeli katika ukanda huo umeongezeka, suala ambalo limewatia wasiwasi mkubwa wa utawala wa Ulaya. Maandamano mengi yamefanyika katika nchi za bara hilo ikiwemo Uingereza katika siku za hivi karibuni kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina, ambapo waandamanaji wamedhihirisha kuchukizwa kwao na jinai zinazofanywa na Wazayuni dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Suella Braverman, waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza, siku ya Jumatatu, katika matamshi yaliyoonyesha kina cha hasira na kukata tamaa serikali ya London kuhusu kuongezeka nchini humo hisia za kuchukizwa raia wake na jinai za Israeli, amedai maandamano ya uungaji mkono wa Palestina ni maandamano ya chuki. Amesema, tumeona makumi ya maelfu ya watu mitaani wakitaka Israeli ifutiliwe mbali kutoka uso wa dunia, na kuongeza, kwa maoni yangu kuna njia moja tu ya kuelezea maandamano hayo, ni maandamano ya chuki. Katika kipindi cha wiki tatu zilizopita, wafuasi wa Palestina wamefanya maandamano kadhaa katika miji tofauti licha ya vikwazo vikali vilivyowekwa na serikali ya Uingereza dhidi ya kufanyika mikusanyiko inayopinga jinai za Wazayuni nchini humo. Miongoni mwa maandamano hayo ni yale yaliyofanywa na takriban watu 500,000 mjini London siku ya Jumamosi, wakilaani jinai za kinyama za utawala wa Kizayuni huko Gaza. Washiriki wa maandamano hayo walipiga nara za kuunga mkono usitishaji vita na wa haraka huko Gaza, kutuma misaada ya kibinadamu katika eneo hilo na kukombolewa kikamilifu Palestina. Maandamano hayo makubwa ya kufanyika Uingereza pekee, bali maandamano mengine kama hayo yamefanyika katika wiki za hivi karibuni katika nchi za Ujerumani, Ufaransa, Uhispania, Italia na Ugiriki. Viongozi na serikali za Ulaya wamefanya juhudi kubwa za kuzuia maandamano hayo, na sambamba na kuiunga mkono Israeli wametishia kuwaadhibu waungaji mkono wa Palestina wanaofanya maandamano katika nchi hizo. Suala hilo kwa mara nyingine limeonyesha uongo wa madai ya serikali za Ulaya kuwa zinaheshimu na kutetea haki za binadamu na uhuru wa kujieleza. Vigezo vya undumakuwili wa nchi za Ulaya kuhusiana na suala zima la uhuru wa kisiasa na kujieleza vinaonyesha wazi kuwa suala hilo hupewa umuhimu pale linapohoji, kutilia shaka na kutukana masuala yanayofuatiliwa na nchi za Magharibi, ikiwemo chuki dhidi ya Waislamu na kutukana matukufu ya Waislamu. La sivyo kuhoji mambo kama vile mauaji ya kimbari na jinai za wazi zinazotekelezwa na utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya watu wasio na hatia na hasa wanawake na watoto, na kuwaunga mkono wa Palestina pamoja na kadhia ya Palestina huambatana na vitisho na adhabu kali. Katika barua aliyowaandikia maafisa wakuu wa polisi hivi karibuni, Suella Braverman, waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza, anasema kuwa kupeperushwa bendera ya Palestina au kupiga nara za kuunga mkono ukombozi wa Palestina kunaweza kuchukuliwa kuwa ni uhalifu. Katika barua hiyo iliyotumwa kwa wakuu wa polisi nchini Uingereza na Wallace, alitaka kukandamizwa jaribio lolote la kutumia bendera au kuimba nyimbo zinazoweza kusababisha maudhi au vitisho kwa jamii ya Mayahudi. Bunge la Ulaya pia halikuvumilia kitendo cha Manu Pineda, mwakilishi wa Hispania katika bunge hilo, cha kuvalia shingoni kitambaa cha kuunga mkono taifa la Palestina alipopewa fursa ya kuzungumza, ambapo ilimlazimisha kuvua kitambaa hicho kabla ya kuendelea na mchango wake bungeni. Lakini UN wanasema Gaza imegeuka eneo la makaburi ya watoto kufuatia hujuma ya Israeli. Eneo la Palestina la Gaza limegeuka kwa makaburi kwa watoto, kwani maelfu wameuawa kufuatia mashambulizi yanayofanywa na utawala haramu wa Israeli, huku zaidi ya watoto milioni 1 wakikabiliwa na uhaba wa mahitaji muhimu na maisha yao ya baadaye yakiwa mashakani. Na hii ni kauli ya mkuu wa ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Martin Griffiths, aliyoitoa kupitia ukurasa wake kwenye mtandao wa X. Na Griffiths amezungumza Jumanne kwa njia ya simu na familia zilizoko Gaza akiwa Quds, Jerusalem Mashariki, familia ambazo zimemsimulia kile wanachopitia tangu utawala haramu wa Israeli uanzishe mashambulizi ya kinyama Oktoba 7. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.